Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateua watu maalum katika ulimwengu huu wasimamie mambo yake. Ndani ya Suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteua kumteua Adam, akamteua Nuhu, akamteua Ibrahim na watu wa Ibrahim na watu wa Imran kwa viumbe ili wasimamie mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizazi kwa kizazi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu na ni mjuzi. Ukichunguza kazi kubwa waliokuja nayo hawa, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anajinasibisha kuwa ni watu wake, walikuwa na kazi kuu mbili. Kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanasimamia ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na isitoshe kizazi chao lazima wazungumze nacho kwa ajili ya kumshughulikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la ibada. Lakini pia hawaachi katika maisha yale kuwahusia wale watu wao ama jamaa zao kwa kizazi kwa kizazi kwamba lazima wahakikishe wanasimamisha dini katika ulimwengu huu. Rudi katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua Nabii Ibrahim akampeleka paka katika mji wa Makka, akamwambia atengeneze al-Kaaba pale. Baada ya hapo Nabii Ibrahim aliomba dua, dua mbalimbali alizoziomba, lakini hakuacha kuwahusia wanawe. Pia na Yaqubu naye ilikuwa hivyo hivyo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia hilo katika Suratul Baqara aya 132 133. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Yaqub siku zote maisha yao walikuwa wakiwahusia kizazi chao katika suala zima la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wote siku zote walikuwa wakisema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini hii na msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Mpaka Mwenyezi Mungu katika aya 133 anasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Nabii Yaqubu wakati yupo katika sakaratul maut aliita wanawe na akawauliza kwa kuwaambia, enyi wanangu, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya mimi kuondoka? Qalu, wakasema, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba yako Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mola ambaye ni mpweke, na hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam anaondoka katika ulimwengu katika hali hii. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anaondoka katika ulimwengu katika hali hii. Lazima yeye mwenyewe asimamie dini ya Uislamu na afanye ibada anazotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na isitoshe hajitoshelezi yeye mwenyewe binafsi, bado anahakikisha kwamba je, kizazi kitasimamia jambo hili? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusimamia dini hii. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran 'ala al'alamin. Barakallahu lana bilqur'ani al'azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena na kuhusieni na pia na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye alipoletwa katika ulimwengu huu alishika kamba hii hii. Kuna hadithi imeandikwa katika vitabu vya hadithi, hadithi ambayo ameipokea Imam Ahmad na Tirmidhi, na ni hadithi sahihi. Anaeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba siku moja nilikuwa radifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume alipanda mnyama na mimi nikawa nyuma yake. Akaniita kwa kuniambia, ya ghulam, e kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nakufundisha maneno yashike haya. Ya kwanza akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuk, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu utamkuta amekuelekea. Idha sa'alta fas'alillaha, ukitaka kuomba chochote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada basi taka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, natambua, anna al-umma, laiti watu wakikusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, wote wakubaliane kwamba wakunufaishe wewe jambo fulani, uwe mtu fulani ama upate kitu fulani, lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza hata siku moja watu hao kukunufaisha isipokuwa kwa kiasi kile alichokiandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake ni hivyo hivyo, wakikusudia watu wote wewe udhurike, hutodhurika isipokuwa kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikadiria kwako. Hapa tunapata mafunzo. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamtengeneza huyu kijana kwamba Ahakikishe anasimamia dini, asiishi tu namna anavyotaka yeye. Lakini anamsisitiza sana katika suala zima la mambo ya tauhid, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpangaji, hakuna mpangaji isipokuwa yeye. Kwa hiyo asibabaike na maisha ya ulimwengu, kwa sababu hata kama watu watakubaliana jambo lolote, basi hilo jambo litaswibu kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka, na kama Mwenyezi Mungu hataki, basi haliwezi kuwepo. Katika riwaya ya Imam Ahmad, mwisho kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule kijana maneno mazuri, akamwambia wa'lam, zingatia na jua, anna an-nasra ma'a sabri, utetezi, kufanikiwa siku zote kunatokana na subra, kunaambatana na subra. Ili uweze kufanikiwa na kutetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama na jamii yoyote, basi hakikisha unakuwa ni mwenye subra. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na hakika faraja siku zote inaambatana na shida. Wa anna ma'a alusri yusran, kila wepesi unavyouona wepesi, basi elewa ndani yake upo uzito. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamfundisha kijana, kama ni jamii itakayokuja baadaye ielewe hakuna maisha rahisi. Maisha lazima upate tabu, lazima uwe na subra, ndio utafanikiwa. Huwezi kupata faraja mpaka upate shida, na hata ukiwa na faraja elewa shida ipo, na hata ukiona una uzito, wepesi upo hapo hapo, na ukiona kuna wepesi basi ulitokana na uzito nyuma. Jamii yetu hivi sasa duniani inafundishwa sana na mitandao. Huko mtu anaweza akaishi huko katika ulimwengu wa kimitandao maisha ya kirahisi tu, kwamba inawezekana maisha yakawa rahisi, mtu akawa anafikiri mwenyewe tu, ipo siku na mimi yatakuwa, fanya hivi itakuwa. La, lazima uwe na subra, lazima upate shida, lazima upate uzito, ndio utaweza kufanikiwa. Jamii yetu lazima tuiambie hata katika upande huu. Katika upande wa Uislamu tumeanguka sana katika upande huo. Lazima tuzungumze na vijana na watu wetu kuwa tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuhakiki, tufanye kazi, tusome, tuwe na ustahimilivu ili tuweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabi rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.